Let's look at Genesis 12 verse 3.
Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3.
We are looking on hidden curses.
Tunajifunza laana zilizojificha.
Hidden curses in families.
Laana zilizojificha katika familia.
Hidden curses that are hiding in your blood.
Laana zilizojificha katika damu yako.
Immediately God called Abraham.
Mara baada ya Mungu kumuita Ibrahimu,
He gave him an assurance of things that will happen in his life.
akampa hakikisho ya mambo ambayo yatatendeka kwake.
Number one, he says, and I will bless them that bless you.
Jambo la kwanza akamwambia, nitawabariki watakao kubariki.
So there are people who will be blessed when they bless.
Kwa hivyo kuna watu watabarikiwa wakisha bariki.
Are you understanding?
Amen.
There are people God has placed on earth.
Kuna watu Mungu ameweka duniani.
And he says, anyone who will ever buy you credit,
Na anasema yeyote atakaye kununulia credit, hata nami nitamnunulia credit.
I will also buy them credit. They are on earth here as agents of God.
Wako hapa duniani kama wajumbe wa Mungu.
And God says, as I have called you,
Na Mungu anasema kama nilivyokuita,
anyone who blesses you, I will bless them.
yeyote atakaye kubariki nitambariki.
Finished.
Hiyo.
So there are people who live on earth.
Kwa hivyo kuna watu wako duniani
Their blessings will only be released when they bless.
na baraka zao zitawapata wakisha bariki.
Anytime they bless somebody,
Kila wakimbariki mtu,
their struggles begin to end.
ming'ang'ano yao inaanza kuisha.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
Oh, there's a girl who called me and said she lost her phone. Is she here?
Kuna msichana alinipigia simu akasema simu yake ilipotea.
And I told her to come over.
Na nikamwambia aje leo.
Did she come?
Amekuja.
Maybe she is late or somewhere. Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Okay, she may be coming later.
Atakuwa baadaye.
Are you understanding?
Amen.
God commissioned Abraham by telling him,
Mungu anamwambia Ibrahimu,
you will not struggle in your life.
hautang'ang'ana maishani.
People that bless you, I will bless them.
Watu watakao kubariki nitawabariki.
And secondly, and curse him.
Na ya pili, na kumlaani yeye, na kumlaani yule
Curse him that curses you.
atakaye kulaani.
So there are people who are an embodiment of curses.
Kwa hivyo kuna watu wanabeba laana.
They are embodiment of curses.
Kuna watu ambao ni vyombo vya laana.
And their work is to release afflicting curses
Na kazi yao ni kuachilia laana zinazotesa
in the lives of humanity.
maishani mwa wanadamu.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
Just the way there are blessings, there is another side of blessing which is called curses.
Kama vile baraka ziko, kuna upande mwingine wa baraka ambao ni laana.
And that is where many Kenyans are not aware.
Na hiyo ndiyo Wakenya wengi hawana habari.
They believe what they go through is normal.
Wanaamini yale wanapitia ni kawaida.
They believe suffering is a lifestyle.
Wanaamini mateso ni kawaida.
That suffering is the will of God.
Ya kwamba kuteseka ni mapenzi ya Mungu.
We were born to suffer.
Tuliumbwa tuteseke.
We die like men.
Tukufe kama wanaume.
But that was not the plan of God from the beginning.
Huo haukuwa mpango wa Mungu tangu mwanzo.
That is why when the word of God is revealed,
Na ndiyo sababu neno la Mungu likifunuliwa,
people enjoy the promises of God without limitation.
watu wanafurahia baraka za Mungu bila vizuizi.
There is what I'm calling hidden curses.
Kuna kitu kinaitwa laana zilizojificha.
What Abraham was not aware
Na kile ambacho Ibrahimu hakujua ni kwamba kuna baraka na pia kuna laana.
is that there are blessings and there is also curse. So God says, I will bless them that bless you.
Mungu alipomwambia nitabariki wanaokubariki,
He was telling there are people whose work is to bless.
alikuwa anamaanisha kuna watu kazi yao ni kubariki.
Number two, he said, I will curse him that curses you.
Anamwambia nitamlaani yeye atakaye kulaani.
In other words, Abraham, there are people who curse.
Kumaanisha Ibrahimu kuna watu wanaolaani.
There are people whose assignment is to curse marriages,
Kuna watu kazi yao ni kulaani ndoa, kulaani taaluma yako,
curse your career, to make sure that what you do in life is insignificant.
na kuhakikisha kazi yako maishani haina umuhimu.
So hidden curses, they wait for maturity time.
Laana zilizojificha zinangoja wakati wa kukomaa,
Just like a seed.
kama vile mbegu.
A hidden curse will wait for maturity time.
Laana Iliyojificha inangoja wakati wa kukomaa.
And when it matures, it can punish whom it was intended.
Ikisha komaa inamuumiza yule ilitumwa kwake.
A curse can live in waiting
Laana inaweza ishi ikingoja miaka 100, miaka 200.
for 100 years, for 200 years. A curse that your father escaped,
Laana ambayo baba yako aliepuka
it can still attack you as a believer.
bado inaweza kukushambulia wewe kama muumini.
My people are destroyed for lack of knowledge.
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kujua.
A curse you escape,
Laana ambayo wewe utaepuka
it can mature in the days of your children
inaweza komaa siku za watoto wako, maana ni laana imejificha
because it is a hidden curse. It can travel through bloodline.
na inaweza kufuata kizazi chenu.
It can arrest you at the age of breakthrough.
Inaweza kukunasa wakati umekaribia kupenya.
It can wage war against you generationally.
Inaweza pigana na wewe kizazi kwa kizazi, na wewe ushindwe kuelewa
And you fail to understand, why did my uncle die of an accident?
kwa nini mjomba wangu akafa kwa ajali, shangazi yangu akafa kwa ajali, kazini wangu amekufa kwa ajali,
My auntie died of an accident. My cousin died of an accident. And one of my child died of an accident.
na kuna mtoto wangu mmoja amekufa kwa ajali.
So what you assume keep resuming.
Kila unapuuza kinaendelea kujirudia.
You take life casually, you become a casualty.
Uchukulie maisha hivi hivi utaathirika.
So that is why Paul,
Na ndiyo sababu Paulo,
and never forget these scriptures as long as you live.
usiwahi sahau haya maandiko mradi unaishi.
Ephesians chapter 6 verse 10.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 10.
Paul came after Jesus.
Paulo alikuja baada ya Yesu,
And Jesus met him after he had already gone to heaven. He met him like in a dream.
na Yesu akakutana naye kama katika ndoto, katika maono,
In a vision. Where Jesus appeared to him.
mahali Yesu alimtokea.
And Paul the apostle was not among the apostles,
Na sasa Paulo hakuwa miongoni mwa wanafunzi,
but he did more than the 12 apostles.
lakini alifanya mengi kuliko wale wanafunzi 12.
Writing to the Ephesians, he says,
Kuandikia Waefeso anawaambia,
finally, my brethren,
hatimaye ndugu zangu, hatimaye waumini wapendwa,
my dear believers, there is something I will not want you to be ignorant.
kuna jambo singetaka mkose kujua.
Number one, you cannot afford to be a weak brethren.
Kwanza, haustahili kuwa mpendwa aliye mdhaifu.
Be strong in the Lord.
Iweni hodari katika Bwana.
You must be full of energy spiritually
Lazima kiroho uwe na nguvu
to survive in this world.
ili ukaishi katika dunia hii.
Be strong in the Lord and in the power of his might.
Iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Power of his might.
Uweza wa nguvu zake.
And not only that, putting into consideration, hey, that when Jesus died on the cross,
Na sio hiyo tu, muzingatie Yesu alipokufa msalabani, Kuna yale mambo alikamilisha.
there are things he finished. But now as Paul the apostle,
Lakini mimi kama Paulo mtume
I am energizing you to put on the whole armor,
ninawatia nguvu mvae silaha zote,
because the battle is not yet over.
maana vita bado havijaisha.
Put on the whole armor of God,
Vaeni silaha zote za Mungu
that you may be able to stand against,
mpate kuweza kuzipinga,
you may be able to resist,
ili muweze kuzipinga
to counter-attack the wiles of the devil.
na kukabiliana na hila za shetani.
So there is something called wiles,
Kwa hivyo kuna kitu kinaitwa hila
the strategies of the enemy
ambazo ni mbinu za adui kinyume na wanadamu.
against humanity. And Paul adds to that, he says,
Na sasa Paulo anaendelea kusema,
for we wrestle.
maana kushindana kwetu
There is a wrestling match on this world.
kuna kupigana mieleka hapa duniani,
We are wrestling not against flesh and blood,
na kushindana kwetu sio juu ya mwili na damu,
but there are forces that we are fighting.
bali kuna nguvu tunapigana nazo.
Now follow me very closely.
Nisikize vizuri.
Follow me very closely.
Nisikize kwa makini.
We wrestle not against flesh and blood,
Kushindana kwetu sisi si kwa damu na nyama,
but against principalities, against powers, rulers of darkness.
bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka na juu ya wakuu wa giza.
Listen, listen, listen.
Hebu sikiza.
There are four forces that we fight
Kuna nguvu aina nne tunazopigana nazo.
against principalities.
Tunapigana na mamlaka.
These are organized forces,
Hizi ni nguvu zilizopangwa.
organized demonic powers.
Hizi ni nguvu za kipepo ambazo zimepangwa.
Number two, against rulers of darkness.
Tunapigana na wakuu wa giza.
Rulers of darkness.
Wakuu wa giza.
Hey, rulers of darkness.
Watawala wa giza.
And number three, spiritual wickedness.
Na ya tatu, Tunapigana na majeshi ya pepo wabaya.
Rulers of darkness, spiritual wickedness in high places.
Watawala wa giza, Na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Those are forces that many of us don't understand.
Hizo ni nguvu ambazo wengi wetu hatuelewi.
We ignore.
Tunazipuuza.
We assume.
Tunapuuza.
We despise.
Tunazidharau.
No wonder many of us, we are suffering defeat.
Na ndio sababu wengi wetu tunashindwa.
I want to show you something here.
Nataka kukuonesha jambo.
Revelation chapter number 12.
Ufunuo wa Yohana sura ya 12.
From verse number 7.
Kuanzia mstari wake wa 7.
You see what we are waging war against.
Ili uone vile tunapigana vita vyetu.
And these are forces that are empowering curses in humanity.
Na hizi ndizo nguvu zinafanya laana ziwe na nguvu kwa wanadamu.
And while Jesus taught on the Lord's Prayer,
Na wakati Yesu anafunza sala ya Bwana,
he says, as you pray, you will always finish by saying,
akasema muombapo mmalizie kwa kusema,
deliver us from the evil one.
Utukomboe tokana na yule mwovu.
Deliver us from the evil one.
Tukomboe na yule mwovu.
And he had not yet died.
Na hakuwa bado amekufa.
He taught the model of prayer.
Alituonesha jinsi ya kuomba.
And part of the prayer, there was a warfare section.
Na katika hayo maombi kuna sehemu ya vita.
You pray, deliver us from the evil one.
Useme utukomboe na yule mwovu.
So there is an entity called the evil one.
Kumaanisha kuna mtu anaitwa yule mwovu.
Somebody say, every evil personality that is punishing my destiny, you will expire today.
Kila aliye mwovu anayeumiza hatima yangu, Utaharibika leo.
You will expire today.
Utaangamia leo.
So he said, deliver us from the evil one.
Utukomboe tokana na yule mwovu.
So there is an evil one.
Kumaanisha kuna yule mwovu.
And in Revelation,
Na katika Ufunuo wa Yohana,
we see there was war in heaven.
Tunaona kulikuwa na vita mbinguni.
The safest place on earth
Mahali ambapo ndiko kuna usalama kabisa.
is like saying there was war in State House.
Ni kama kusema kumezuka vita kwa nyumba ya mfalme.
The safest place.
Mahali kunalindwa zaidi.
Well, they can, I mean, war can happen in county government.
Vita vinaweza tokea kwa kaunti zingine.
Speakers' offices, there can erupt battles.
Kunaweza zuka vita hata kwa maofisi.
That is normal in Kenya.
Na hiyo ni kawaida hasa Kenya.
Even in parliament.
Hata bungeni.
But the last place war can erupt is the State House.
Lakini mahali hautarajii vita ni kwa nyumba ya mfalme.
State House.
State House.
You can't hear there was battle.
Hauwezi sikia kulizuka vita.
Even if there was battle,
Hata vita vizuke,
it cannot be announced publicly.
havitatambulika.
Are you understanding?
Aha.
So there was war in heaven.
Kulikuwa na vita mbinguni.
And there was one angel we call Michael who is in charge of battle.
Na kuna malaika mmoja ambaye ni Mikaeli anayeshughulikia vita.
He has his angels also.
Yeye pia ana malaika zake.
He fought against the dragon.
Wakapigana na yule joka.
How did the dragon enter heaven?
Joka aliingiaje mbinguni?
That's what you need to ask yourself.
Hivyo ndivyo unapaswa kujiuliza.
In heaven.
Mbinguni.
It's like saying, and they killed a crocodile in State House.
Ni kama kusema wameua mamba katika ikulu.
How did it enter there?
Itaingiaje kwa ikulu?
Or they killed a lion in State House.
Ama usikie simba ameuliwa katika ikulu.
It does not happen.
Hiyo haiwezekani.
So there was a dragon in heaven.
Kwa hivyo mbinguni kuna joka.
So the angels fought against this dragon.
Malaika wanapigana na huyu joka.
And the dragon fought and his angels.
Yule joka naye anapigana nao na malaika Zake.
This was a life or death battle in heaven.
Hivi ilikuwa ni vita vya kufa kupona.
One thing you know, God was not involved.
Na kitu kimoja ujue, Mungu hakuhusika.
You will not see Uhuru going to Kismayu to fight.
Hawezi ona Uhuru akienda Kismayu kupigana.
There are people in charge.
Kuna wale wamewekwa huko.
I understand it.
Amen.
He can only say,
Yeye tu kile atasema,
"I withdraw my forces."
ninaondoa jeshi langu.
I understand it.
Aha.
So God was aware of what is happening,
Mungu alijua yale yote yanatendeka,
but he cannot fight this dragon.
lakini hangepigana na huyu joka.
He cannot fight with his creation.
Hakuna vile atapigana na kile ameumba.
And the Bible says, and prevailed not.
Biblia inasema wala hawakufaulu,
They prevailed not.
hawakushinda.
And the goodness is, if they did prevail there,
Uzuri ni kwamba kama hawakushinda mbinguni, hata hapa hawatashinda.
they can't prevail here. That is the revelation I want you to know.
Huo ndio ufunuo nataka uelewe.
If they did not prevail there,
Kama mbinguni hawakushinda,
they cannot prevail over your life.
hata maishani mwako hawatashinda.
Neither was there a place found anymore for them in heaven.
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
So they were dispatched out of heaven through war.
Wakafukuzwa mbinguni kwa vita.
Who were they cast, or who were cast?
Ni akina nani hawa walifukuzwa?
The great dragon was cast out,
Yule joka akatupwa,
and old serpent,
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
the devil, Satan, which deceives the whole world,
audanganyaye ulimwengu wote,
was cast out into the earth.
akatupwa hadi chini,
With his angels were cast out with him.
na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
It was not a simple fall.
Haikuwa mwanguko rahisi.
Hey, it was not a simple fall.
Haikuwa mwanguko rahisi.
Then after they were cast down,
Baada ya wao kutupwa chini,
the 9 o'clock news in heaven.
habari za saa 3 usiku mbinguni,
And I heard a loud voice saying in heaven.
nikasikia sauti kuu ikisema mbinguni.
This was the news at 9 in heaven.
Hizi ndio habari zilisomwa saa 3 usiku.
Now is come salvation.
Sasa kumekuwa wokovu.
Now is come salvation.
Sasa kumekuwa wokovu na nguvu
And strength. And the kingdom of our God.
na ufalme wa Mungu wetu
And the power of his Christ.
na mamlaka ya Kristo wake.
For the accuser of brethren
Maana mshtaki wa ndugu zetu ametupwa chini,
is cast down, which accuses them before our God day and night.
yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
And they overcame him.
Nao wakamshinda.
They overcame him.
Wakamshinda.
So Satan is overcomable.
Kwa hivyo shetani ni wa kushindwa.
I say Satan is overcomable.
Shetani unaweza mshinda.
And in this service, any curse that was sponsored by Satan,
Na katika ibada hii, laana yoyote iliyoletwa na shetani
it shall be broken out of your life.
itavunjika maishani mwako.
May it be terminated in Jesus' name.
Imalizike kwa jina la Yesu.
And they overcame him.
Nao wakamshinda.
So Satan is overcomable.
Shetani anaweza kushindwa.
They overcame him by the blood of the Lamb,
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo
and by the word of their testimony.
na kwa neno la ushuhuda wao,
And they loved not their lives unto death.
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
But what I want you to see is the next verse.
Kile ninataka uone ni mstari unaofuata.
Verse number 12.
Mstari wa 12.
Therefore rejoice you heaven.
Kwa hivyo shangilieni enyi mbingu.
There will be no more battle again.
Hakutakuwa tena vita mbinguni.
Heaven rejoice.
Shangilieni enyi mbinguni.
There will be no battle.
Hakutakuwa tena na vita.
You heavens and those who dwell in them.
Enyi mbingu nanyi mkaao humo.
But woe to the inhabitants of the earth.
Lakini ole wao wakaao duniani.
Follow me.
Hebu nisikize.
Inhabitants of the earth
Wakaao duniani
and of the sea.
na baharini.
So there are inhabitants of the sea.
Kwa hivyo kuna watu wakaao baharini.
They arrest vehicles down the sea.
Wanaweza zamisha gari baharini.
This There are inhabitants of the sea.
Kuna watu wakaao baharini.
That is what Kenyans don't know.
Hilo ni jambo Wakenya hawajui.
He says, woe to the inhabitants of the earth
Anasema ole wao wakaao duniani na wakaao baharini.
and of the sea. So there are inhabitants in the sea.
Kwa hivyo baharini kuna wale wanakaa.
Hey, my goodness.
Aha.
Somebody say marine powers.
Nguvu za majini.
Somebody say marine powers.
Nguvu za majini.
So when you see people sinking in the rivers or oceans,
Ukiona watu wanazama mtoni ama baharini, haitendeki tu.
it did not just happen. When you see people cruising across the ocean,
Ukiona watu wanavuka bahari,
you are trespassing another land.
kuna eneo lingine unavuka mipaka.
There are inhabitants there.
Kuna wenyeji wa eneo hilo.
And if you follow Facebook, you heard a woman saying that.
Na kama uko kwa Facebook uliona mama akisema.
She says, sisi ndio wenye bahari.
Aha.
This was in the Facebook.
Alikuwa kwa Facebook na ni mama mkongwe.
An old woman. Says, sisi ni wenye bahari. Watuulize wenye kuzama walienda wapi.
Aha.
They are inhabitants of the sea.
Hao ndio wenyeji wa baharini.
You know, Kenyans are so ignorant.
Unajua Wakenya wamekosa kujua.
They have no knowledge what goes on.
Wakenya hawajui yale mambo yanatendeka.
He says, the inhabitants of the sea.
Anasema wakaaji wa baharini.
He would have said the animals.
Angesema wanyama.
But he says also the inhabitants of the sea.
Anasema wakaaji wa baharini.
So there are forces and power and personalities
Kwa hivyo kuna watu na nguvu na mamlaka
that dwell under the sea.
ambao wanakaa baharini.
When Jesus cast out the demons from a madman,
Baada ya Yesu kutoa mapepo kwa mwenda wazimu,
they entered the swine.
yale mapepo yakawaingia nguruwe,
And all the swine entered the river or the ocean.
na nguruwe wote wakazama baharini.
Now, evil spirits don't stay in dead bodies.
Mapepo wachafu hawakai ndani ya maiti.
So when the pigs or the swines died in the sea,
Baada ya hawa nguruwe kufa baharini,
the spirits moved into the nearest bodies of human or animals
yale mapepo yanaingia wanadamu ama wanyama walio karibu katika bahari.
in the sea. So there are inhabitants of the sea.
Kwa hivyo kuna wenyeji wa baharini.
You'll always see, like today,
Na utaona kama leo
when there is a march past before the president,
wakati watu wanapita ama majeshi mbele ya rais, hivi ndio utasikia rais akiambiwa,
this is what he will be told. Wanaopita mbele yako ni jeshi la wanamaji.
aha,
Wanaopita mbele yako ni jeshi la nchi kavu. Wanaopita mbele yako ni jeshi la angani. There is air, land and the sea.
Kuna majeshi ya angani na duniani na baharini.
I understand it.
Amen.
That is in the physical.
Hiyo ni katika kawaida,
So in the spiritual, that is what happens also.
katika roho. Hivyo hivyo ndivyo inatendeka.
I understand it.
Amen.
That is what happens.
Hivyo ndivyo huwa inatendeka.
My people are destroyed
Watu wangu wanaangamia
for lack of information.
kwa kukosa kujua, kukosa ujumbe.
Information. So all these forces are on earth.
Haya majeshi yote ama nguvu zote ziko duniani, wengine angani, wengine majini, wengine katika nchi kavu,
Some in the air, others in the water, others in the land, others operating in darkness.
wengine wanatawala gizani.
And the aim is to fight humanity.
Na kusudi ni kupigana na wanadamu.
But when you have a knowledge about your enemy,
Wewe ukiwa na ufahamu juu ya adui yako,
you'll be able to fight him at will.
utaweza kumshinda.
If they overcame him there,
Kama mbinguni walimshinda,
you can overcome him here.
hata wewe unaweza mshinda hapa ukiwa na ufunuo.
If you have the revelation, can you raise your hand and say, my Father, my God, as I pray today, every work of the enemy on assignment in my life, you shall expire.
Baba Mungu wangu, ninapoomba leo, kila kazi ya adui iliyotumwa maishani mwangu itaharibika, itaharibika, itaharibika.
You shall expire. You shall expire. Any curse punishing my life, you shall be broken.
Laana yoyote inayoumiza maisha yangu itavunjika, itavunjika.
You shall be broken.
Amen.
So when you have the knowledge of warfare,
Wewe ukifahamu vita,
there are things you will not go through in life.
kuna mambo maishani hautapitia.
Somebody say, I hear you.
I hear you.
So when we see that and the powers that exist, we'll know now their operations.
Tukiona hivyo na nguvu zilizoko, tunajua sasa matendo yao.
They propagate curses
Wao ndio wanasababisha laana kwa wanadamu, uchawi kwa wanadamu, urogi na utambuzi
through humanity, witchcraft through humanity, sorcery, divination, all manner of calamity.
na kila aina ya uharibifu unapitia kwa hizo nguvu.
They come through all those forces. Somebody say, now I understand.
Sasa naelewa.
Somebody say, now I understand.
Sasa nimeanza kuelewa.
Let's go to Numbers.
Tuangalie kitabu cha Hesabu.
In Numbers 22 verse 6.
Kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 6.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
Satan is a spirit.
Shetani pia ni roho.
If God wants to operate on earth, he needs a body.
Mungu akitaka kutenda lolote duniani anahitaji mwili.
Satan intending to be on earth, he must use a body.
Shetani akitaka kuwa duniani lazima atumie mwili.
Are you understanding?
Amen.
If God wants to travel and come to Nairobi,
Mungu akitaka kuja hadi Nairobi
he needs a body called the oracle.
anahitaji kuwa kwa mwili ambao unaitwa oracle.
Are you understanding?
Amen.
If the devil wants to travel to Nairobi,
Shetani pia akitaka kuja Nairobi lazima aingie ndani ya mwili
he will use another body to manifest using a specific body.
ili ajidhihirishe katika mwili fulani.
When Israel were trespassing from land to land,
Wakati Israeli walikuwa wakienda toka nchi moja hadi nyingine,
they passed through one of the land that we call the land of the Moabites.
wakapita katika nchi moja ya Wamoabi.
And when the king of Moab saw that,
Na mfalme wa Wamoabi alipowaona
he spoke to one prophet that was called Balaam.
akamwita nabii mmoja aliyeitwa Balaamu.
And he said, come therefore now, I pray.
Akamwambia, basi njoo wewe na kusihi
Curse me these people.
unilaanie watu hawa.
Hey, somebody say power of a curse.
Nguvu za laana.
Somebody say power of a curse.
Nguvu za laana.
He said, come and curse.
Njoo unilaanie.
Come and place a curse.
Njoo wawekelee laana.
Place a curse over their lives
Uwekelee laana juu ya maisha yao
so that their journey to Canaan is aborted.
ili safari yao ya kwenda Kanaani iharibike.
Are you understanding?
Amen.
Because a curse is a destiny arrester.
Maana laana ni kitu kinanasa hatima.
It will arrest you on your journey to your promised land.
Laana itakunasa unapoelekea katika nchi ya ahadi.
He said, come and curse the people.
Anasema njoo unilaanie watu hawa.
So there are people whose mandate is to curse people.
Kwa hivyo kuna watu jukumu lao ni kulaani wengine.
Parents can curse children.
Wazazi wanaweza laani watoto.
Hey, uncles can curse children.
Wajomba wanaweza laani watoto.
Somebody with a superior power can curse you.
Mtu aliye juu yako anaweza kukulaani.
If there is a door that is open in your life.
Kama kwako kuna mlango umefunguka.
So that is why it is important to understand how curses operate and how blessings operate.
Na ndiyo sababu ni muhimu kuelewa matendo ya baraka na matendo ya laana.
Come and curse the people for me.
Njoo unilaanie watu hawa.
What this man is saying,
Kile huyo mtu anamaanisha,
place a curse over their lives.
wawekelee laana juu yao.
If you place a curse, their journey will end.
Maana ukiwawekelea laana safari yao itaharibika.
If you place a curse on their business,
Ukiekelea biashara zao laana, watapatwa na madeni.
they will suffer debts. My purpose of coming here
Kusudi langu kuja hapa ni kuondoa hii laana itoke kwa familia yako.
is to lift up this curse out of your family. My purpose of being in Nairobi is to lift up this curse and return it to the sender.
Kusudi langu kuwa Nairobi ni kuondoa hii laana, niirudishe ilikotoka, niirudishe ilikotoka.
Return it to the sender. He says, place a curse over their lives.
Wawekelee hawa watu laana,
Because if you place a curse,
maana ukiwawekelea laana nitaweza kuwaletea kisukari, naweza kuwaletea umaskini.
I can bring diabetes. I can bring poverty. Because a curse is a platform
Maana laana ndiyo jukwaa
where Satan can operate comfortably.
mahali shetani atatenda akiwa sawa.
Blessing is A platform
Baraka nayo ni jukwaa
where God can operate comfortably.
mahali Mungu atatenda akiwa sawa.
Are you understanding?
Amen.
So curses are placed on people.
Laana zinawekelewa watu.
Come and curse them.
Njoo unilaanie.
Come and speak defeat.
Njoo wanenee kushindwa.
Speak failure into their lives.
Wanenee kushindwa maishani.
Come and challenge their success.
Njoo na uinukie fanaka yao.
Come and challenge their successful marriages.
Njoo na uinukie fanaka yao kwa ndoa.
Listen to this.
Hebu sikia.
Because if you place a curse over them,
Maana ukisha wawekelea laana,
I shall prevail.
labda nitawashinda.
So anytime you are defeated,
Kila wakati ukishindwa,
there is a curse in operation.
kuna laana imewekelewa.
Because he said, if you place a curse,
Anasema ukiwawekelea laana, nitawashinda kwa urahisi.
I will prevail very easily. I pray if they didn't prevail there,
Naomba kama hawakushinda mbinguni, hata kwako hawatashinda.
they will not prevail over your life. They will not prevail over your life.
Hawatashinda maishani mwako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. So many of us are unaware
Wengi wetu hatuna habari
the operation of curses.
juu ya matendo ya laana.
What is telling this man?
Kile anamwambia huyu mtu, wawekelee laana,
Place a curse. Punish the children of Israel.
uwaumize wana wa Israeli,
Punish them with barrenness.
uwapige kwa utasa, uwaadhibu kwa umaskini,
Punish them with poverty. Make sure that they are in and out of hospital.
uhakikishe kila wakati wako hospitalini,
Make sure that they live on medication.
uhakikishe wanategemea madawa.
But the devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
Today I prophesy to somebody.
Leo nakutabiria,
Anything that resembles a curse, may it be lifted out of your life.
chochote kinachofanana na laana kiondoke maishani mwako.
Whatever is punishing your life, may it be terminated in Jesus' name.
Kinachoadhibu maisha yako kiondoke kwa jina la Yesu.
Any man or woman that released a curse over your life, wherever they are, whether they are dead or alive, I send the curse back to the sender.
Yeyote aliyenena laana juu yako, popote alipo, awe hai ama amekufa, narudisha laana ilikotoka, namrudishia hiyo laana.
I return the curse to the sender. The punishment they released over your life, I return it to your sender.
Adhabu walioachilia kwako nairudisha ilikotoka, wawe hai ama wamekufa.
Whether they are dead or alive, every curse that is afflicting your liver, your lungs, your kidneys, your uterus, I break the curse.
Kila laana inayoumiza maini yako na mapafu yako na figo zako na tumbo la uzazi, naivunja vunja, naivunja laana, naivunja laana.
I break the curse. I break the curse. Whoever condemned you and said you will live on medication, the devil is a liar.
Aliyekuhukumia utegemee madawa, shetani ni mwongo.
I overrule their verdict. I overrule their decision.
Naangusha uamuzi wao, naangusha uamuzi wao.
You don't serve a dead God.
Mungu wako hajakufa.
You serve a God.
Mungu wako
He is never in a holiday.
hajawahi enda likizo.
Today Jehovah is here.
Leo Yehova yuko hapa.
You will not carry the curse again.
Hautabeba tena laana.
You will never carry the curse of your mother.
Hautabeba laana ya mama yako, laana ya mama yako, laana ya baba yako.
The curse of your mother. The curse of your father. I hereby silence it.
Nainyamazisha
Any curse that has been speaking over your finances, over your wealth, over your family, may that curse be swallowed by the blood of Jesus.
laana iliyonena juu ya pesa zako, juu ya mali zako, juu ya familia yako, imezwe na damu ya Yesu.
Somebody shout yes.
Yes!
You can't serve a living God
Hauwezi tumikia Mungu aliye hai
and operate a dead business.
na uwe na biashara iliyokufa.
I say you can't serve a living God and operate under the curses of the devil.
Hakuna vile utatumikia Mungu aliye hai na uwe kwa laana za shetani.
I prophesy every curse that was released from your village,
Natabiri laana iliyonenwa toka kijijini itarudi kijijini, itarudi kijijini.
it shall go back to the village. It shall go back to the village. Somebody shout, my Father, my God.
Baba Mungu wangu, kila laana ya kijijini inayonitesa mjini irudi ilikotoka, irudi ilikotoka, irudi ilikotoka, irudi ilikotoka, irudi ilikotoka.
Every village curse punishing me in the city, back to sender. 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 Hey, be seated.
Amen. Hebu tuketi.
Don't underestimate a man who says, I will see.
Usipuuze mtu anayekuambia utaona.
Anybody telling you, you will see.
Yeyote anayekuambia utaona,
They know which platform they are standing.
anajua anasema akiwa amesimama wapi.
They know the power of their words.
Anajua nguvu ya maneno yake.
They know how words operate.
Anajua vile maneno yanatenda.
People can tell you, we will see.
Watu wanaweza kukuambia tutaona.
But don't stop there.
Wewe usinyamazie hapo.
Lift up your voice and say, you will not see.
Wewe waambie hamtaona.
And if you will see, you will see the glory of God.
Kama mtaona, mtaona utukufu wa Mungu.
Hey, am I talking to somebody?
Amen. Hallelujah.
He said, come and curse the people.
Anamwambia njoo unilaanie watu hawa.
There are curses that come from God,
Kuna laana zinazotoka kwa Mungu.
curses that come from humanity, others emanating from the devil.
Laana zinatoka kwa wanadamu. Laana zingine zinatoka kwa shetani.
And a curse without a cause cannot alight.
Laana bila sababu haiwezi shuka.
Are you understanding?
Aha.
He said, come and curse the people.
Anamwambia njoo unilaanie watu hawa.
These people are too mighty.
Hawa watu wana nguvu.
Peradventure, I shall prevail.
Labda nitawaweza.
One assignment of our curse
Kazi moja ya laana
is to prevail over your life.
ni kushinda juu ya maisha yako, ni kukulemea, kukutawala
It is to overpower, to overrule the blessings of God over your life.
na kutawala baraka za Mungu juu yako.
Somebody said, today, I settle the matter.
Leo ninamaliza mambo yote.
Somebody said, today, I settle the matter.
Leo ninamaliza mambo yote.
Curse the people for me.
Unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda.
They are too mighty. So curses can last for a very long time.
Laana zinaweza dumu kwa kipindi kirefu
They can take effect suddenly
na zinaweza tenda jambo ghafla, ama baada ya wiki, baada ya mwezi.
or after a week, after a month. We had a close family friends who were living together.
Kuna rafiki yetu mmoja tulikuwa tukiishi pamoja, alikuwa na watoto watatu, mvulana na wasichana wawili.
He had 3 children, a boy and 2 girls. So they relocated to a place called Kambiamoto.
Wakahama wakaenda mahali kunaitwa Kambi ya Moto.
Hey, you will see fire.
Utaona moto.
There are places you can't live just by the name.
Kuna maeneo kulingana na majina haustahili kuishi.
Kambiamoto.
Kambi ya Moto.
Hey, so they relocated there.
Wakahamia Kambi ya Moto.
By that time, their daughter was going to the university,
Wakati huo msichana wao alikuwa akienda chuo kikuu katika university ya Nazarene.
Nazarene University. So they met new neighbors in Kambiamoto.
Kule Kambi ya Moto wakawa na majirani wapya.
And in 2-3 weeks, they were friends.
Baada ya majuma kadhaa wakawa marafiki.
And this woman told one neighbor,
Huyu mama akaambia jirani mmoja,
my daughter is going to university.
msichana wangu anaenda chuo kikuu.
The woman said, we will see.
Huyo jirani akamwambia tutaona.
Hey, we will see.
Tutaona.
Within a week, the girl developed a knee problem.
Baada ya wiki moja yule msichana akawa na shida kwa goti.
They rushed her to hospital.
Wakampeleka hospitalini.
They discovered it was cancer of the knee.
Daktari anasema goti lina kansa.
The same week she died.
Hiyo hiyo wiki akafa.
We will see.
Tutaona.
That word only took that girl to the grave prematurely.
Hilo tu neno likamwelekeza huyo msichana kaburini kabla ya wakati wake.
Just the word, we will see.
Kuambiwa tu tutaona.
Hey, it terminated her destiny within a week.
Ikaharibu hatima yake kwa wiki moja.
Somebody say, every negative word that was announced over my life, I reverse it in the name of Jesus.
Kila neno la kinyume lililonenwa juu ya maisha yangu naikanusha kwa jina la Yesu.
I revoke it in the name of Jesus.
Naliharibu kwa jina la Yesu.
Hey, people curse others.
Watu huwalaani wengine.
People curse businesses, careers, and you wonder what happened to me.
Watu hulaani biashara, taaluma, na unashindwa nini ilitendeka, nini ilinipata.
What happened to me? You look at Genesis 49.
Angalia Mwanzo 49.
Jacob is old.
Yakobo amekuwa mzee
And he now wonders, now I have 12 sons.
na sasa anaona ana wana 12.
Before I die, I need to speak my mind.
Kabla sijakufa lazima niwazungumzie.
I want to speak their mind.
Nataka kuwazungumzia.
Hey, and Jacob called unto his sons and he said,
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni wanangu, kusanyikeni,
"Gather together, my sons, gather together, that I may tell you that which shall befall you in the last days."
ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho.
That what I will tell you today, my sons, you will meet it in future.
Yale nitawaambia leo wanangu, mutakuja kukutana nayo siku zijazo.
That is a father.
Huyo ni baba.
And he's not just a father.
Na yeye sio baba tu,
He's also named, his name appears in the identity of God.
jina lake pia Mungu anajiitanisha nalo
The God of Abraham, Isaac, and Jacob.
kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
So he's speaking on a platform of a father and a prophet.
Kwa hivyo anasimama akiongea kama baba na kama nabii.
Said, "Gather together.
Kusanyikeni,
I want to tell you what I see 20 years to come.
nataka kuambia kile ninaona miaka 20 ijayo.
Gather yourself together.
Kusanyikeni kwanza,
Number one, and hear you sons of Jacob.
na msikie enyi wana wa Yakobo, wana wa Yakobo,
Sons of Jacob, hearken unto Israel your father."
msikilizeni Israeli baba yenu.
There are two personalities here.
Hapa kuna watu aina mbili.
Number one, Israel, and there is Jacob speaking.
Kwanza ni Israeli na kuna Yakobo pia akinena.
Hearken to your father,
Msikilizeni baba yenu Israeli,
Israel. Listen to your father Jacob.
msikizeni baba yenu Yakobo.
So he is speaking in his capacity as Jacob.
Ananena kwa niaba yake kama Yakobo, lakini
But when it comes to curses and blessing,
ikifika kubariki ama kulaani,
he is now Israel, the man that was changed by God.
ananena kama Israeli, yule mtu aliyegeuzwa na Mungu.
And he says to his children, "Reuben, come here.
Anawaambia wanawe, Rubeni, kuja hapa, u mzaliwa wangu wa kwanza, wewe ni mzaliwa wangu wa kwanza.
You are my firstborn. You are my firstborn." And this is the CV of a firstborn.
Na hizi ndizo sifa za mzaliwa wa kwanza.
My might, the beginning of my strength,
Wewe ni nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu.
excellency of dignity,
Umewapita wengine kwa ukuu
and excellency of power.
na umewapita wengine kwa nguvu.
That is how a firstborn should operate.
Hivyo ndivyo mzaliwa wa kwanza anapaswa kuwa.
But many firstborns suffer this curse.
Lakini wengi ambao ni wazaliwa wa kwanza wanaumizwa na hii laana.
I call it the curse of the firstborns.
Naiita laana ya wazaliwa wa kwanza.
They work like elephants,
Wanafanya kazi nyingi kama ndovu,
but their siblings enjoy their work.
lakini wenzao ndio wanafurahia kazi ya mikono yao.
My sister was beaten on my behalf.
Dada yangu alikuwa akichapwa kwa makosa yangu.
I eat sugar,
Mimi nikiwa mtoto ninakula sukari.
but when I am full,
Nikisha shiba,
my mother finds me with the sugar.
mama yangu anakuta midomoni nina sukari.
He doesn't beat me.
Hata nichapa mimi.
He asks my sister,
Anauliza dada yangu mkubwa,
"Where were you when the baby was eating sugar?"
ulikuwa wapi mtoto akila sukari?
Me, I'm continuing eating.
Mimi naendelea kulamba sukari.
And she's asked, "Where were you when the baby was eating sugar?"
Anaulizwa ulikuwa wapi mtoto akila sukari?
I understand it. So firstborn suffer
Amen. Wazaliwa wa kwanza huumia, wanateswa kwa dhambi za wenzao.
the sins of the rest. There are levels firstborns cannot reach
Kuna viwango wazaliwa wa kwanza hawafiki
because of the curse I call the curse of the firstborns.
kwa sababu ya laana inayowapiga wazaliwa wa kwanza.
I understand it.
Amen.
But we will teach you that on how to redeem your firstborn.
Lakini nitakufunza jinsi ya kumkomboa mzaliwa wa kwanza.
Redeeming your firstborn
Kumkomboa mzaliwa wako wa kwanza
from the punishment of a firstborn.
kutoka kwa adhabu inayompiga mzaliwa wa kwanza.
Many rise, but they still go down.
Wengi huinuliwa lakini bado wanaanguka.
They rise, but they still go down.
Wanainuliwa lakini bado wataanguka.
So when he had talked to them, and he said, "Reuben, I have loved you.
Wakati aliwazungumzia, anasema, Rubeni, nimekupenda.
You are the excellency of my power.
Wewe ndiye malimbuko ya nguvu zangu.
But it is unfortunate you are unstable as water.
Lakini bahati mbaya umeruka mpaka kama maji.
You shall not excel.
Basi hautakuwa na ukuu.
You can't succeed, Reuben."
Hautafanikiwa Rubeni.
Hey, somebody say, "I shall excel."
Mimi nitafanikiwa.
Sema laana ya wazaliwa wa kwanza
Laana ya wazaliwa wa Kwanza iliyofunga familia yetu
iliyofunga familia yetu, you shall release me today.
Itaniachilia leo.
The father looked at him.
Amen. Baba alipomwangalia,
And that time the father is sitting on the bed.
Wakati huo baba ameketi kitandani
And he's speaking to the children.
Anazungumzia wanawe.
Reuben,
Rubeni,
you are unstable as water.
Umeruka mpaka kama maji,
You shall not excel.
Basi hautakuwa na ukuu.
I fear that your life has ended today.
Naogopa Maisha yako yamemalizika leo.
I speak to you, Reuben, as a father.
Rubeni, nakunenea kama baba yako,
Your destiny will turn upside down.
Hatima yako itapinduka.
Nothing you will hold in your hands will succeed.
Hakuna kitu utaguza kwa mikono kifanikiwe.
Somebody say the curse of a father.
Laana ya baba.
Many of us don't understand that is what is eating us.
Wengi wetu hatuelewi hicho ndicho kinatuumiza.
He may not have spoken curse literally,
Huenda baba hakunena laana waziwazi,
but he sits back at home in the village.
Lakini akiwa nyumbani mashambani anasema, kijana wangu
My son cannot bring me even sugar.
Hawezi niletea hata sukari.
Moi Day.
Siku ya Moi Day.
That's what they are saying in the village.
Hivyo ndivyo mzazi anasema akiwa nyumbani.
When will I see my son?
Sasa mwanangu nitamuona lini?
My daughter, since she got married,
Msichana wangu tangu aolewe
has never bought me even a kabuti.
Hajawahi ninunulia hata kabuti.
What happened to them in Nairobi?
Nini ilitendeka?
Hey, those are curses now that are released.
Hayo sasa ni maneno ya laana.
That if they cannot cover me with a kabuti,
Ya kwamba kama watoto wangu hawatanivika kabuti,
they will never be covered by prosperity.
Hata wao hawatavikwa fanaka.
Now you are quiet.
Hapo tumenyamaza.
Now you are quiet.
Hapo tumetulia.
There are curses that are punishing people in Nairobi.
Kuna laana zinawaumiza watu wakiwa Nairobi.
Put on a nice suit, you are going to work.
Unavaa suti nzuri ukienda kazini, Lakini unajizungumzia.
But you are talking to yourself. There are curses following you from the village.
Kuna laana zinakufuata.
There is a village curse that is following you.
Kuna laana ya mashambani inakufuata.
Somebody say, I shall escape.
Mimi nitaponyoka.
Somebody say, I shall escape.
Nitaponyoka.
Now listen, this curse that was released on Reuben,
Hii laana iliyonenewa Rubeni
it moved him from the first to the last.
ikamtoa kwa mzaliwa wa kwanza akawa wa mwisho.
It returned him backwards.
Inamrudisha nyuma kabisa.
So there are curses that put you on a reverse gear.
Kuna laana zinakuweka kwa gia ya kurudi nyuma.
Follow this closely.
Sikiza vizuri.
First Chronicles chapter 5.
Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura ya 5.
I didn't intend to go this direction, but it's okay.
Sikuwa nimekusudia kuchukua huu mwelekeo.
But it's okay. Somebody say, I'm enjoying.
Mimi ninafurahia.
Look at this.
Hebu angalia.
The oldest son of Israel was Reuben.
Mzaliwa wa kwanza alikuwa wa Israeli alikuwa Rubeni.
Remember? Was.
Alikuwa.
Not is.
Sio kwamba ndiye.
It's not a grammar problem.
Na sio kwamba lugha imeharibika.
The oldest son of Israel was Reuben.
Mzaliwa wa kwanza wa Israeli alikuwa Rubeni.
But since he dishonored his father
Lakini maana alimkosea baba yake heshima
by sleeping with one of his father's concubines,
kwa kulala na suria wa baba yake,
by sleeping with one of his father's slave queens.
Kwa kulala na mpango wa kando wa baba yake.
You know, concubine is a version of slave queen now.
Unajua suria sasa ndiyo saizi slay queen ama mpango wa kando.
Are you understanding?
Aha.
He said he slept with his father's concubine.
Alilala na suria wa baba yake.
So what happened?
Kilichotendeka,
His birthright,
haki yake ya kuzaliwa, haki yake ya mzaliwa wa kwanza
his birthright was given to the sons of his brother Joseph.
Wakapewa wana wa ndugu yake Yusufu.
For this reason,
Na kwa sababu hii
Reuben is not listed in a genealogical record as the first born son.
Rubeni hajaandikwa kwenye kitabu cha ukoo kama mwana mzaliwa wa kwanza.
Are you seeing the effect of a curse?
Unaona shida ya laana?
A curse moves you from the front
Laana inakutoa mbele
And many of you, you think you are the firstborn in your family.
Na wengi wenu bado unafikiria wewe ndiye mzaliwa wa kwanza kwenu.
It was changed long time.
Kumbe ulibadilishwa kitambo.
That is why your sister who is younger than you got married to a very rich man.
Na ndio dada yako mdogo aliolewa na tajiri sana.
And you are still hustling with a manamba, with a whatever, with a hawker.
Na wewe bado unatembea na watu wa malimali na manamba.
You can't explain
Na unashindwa ni kwa nini.
why my younger sister
Kwa nini dada yangu yule mdogo
was married by a very rich man.
akaolewa na mtu tajiri sana?
They live in Kiambu.
Wanaishi Kiambu.
You are the firstborn, you live in Kayole.
Wewe ni mzaliwa wa kwanza unaishi Kayole.
You are coming out.
Utatoka.
I say you are coming out.
Utatoka.
Somebody say, any curse that pushed me into poverty,
Laana yoyote iliyoniingiza kwa umaskini niachilie sasa.
release me now. I understand it.
Amen.
It is a curse that moved Reuben from the front to the back.
Ni laana ilimtoa Rubeni mbele ikamrudisha nyuma, ikamhamisha.
It transferred him. And many of us don't understand that.
Na wengi wetu hatuelewi hiyo.
And this is the curse of a father.
Hii ni laana ya baba,
The curse that operates in the life of young people.
laana inayowapiga vijana.
Some of you may wonder, what is this curse?
Wengine mnaweza shindwa, hii laana ni nini?
What is this curse? Because it is an invisible force.
Hii laana ni nini? Maana haionekani.
It is a force that is working against a person, a group of people, or a thing,
Ni nguvu ambayo inainukia mtu ama kikundi cha watu ama kitu
or a place, or a place.
ama mahali ama eneo.
And a curse can be released by a father,
Laana inaweza nenwa na baba ama nabii ama Mungu mwenyewe.
a prophet, God himself. It can also be released by your own family members.
Laana inaweza nenwa na watu wa familia yenu, watu wa familia.
Family members. It is a counter force that fights blessings.
Laana ni nguvu inayoshindana na baraka.
It is an evil sentence
Ni maneno ama hukumu mbaya
that is calling for punishment upon people.
ambayo inaletea watu adhabu.
Punishment.
Adhabu.
Financial punishment.
Unaadhibiwa kifedha.
It is also a satanic mandate
Laana pia ni jukumu la kishetani
to make lives of people difficult to live.
ili kufanya watu wawe na maisha magumu.
Working hard and living a hard life.
Kufanya kazi ngumu lakini maisha yanakuwa magumu.
Working so hard but you're still living a hard life.
Unafanya bidii sana lakini bado maisha yako ni magumu.
You can't explain why.
Na hauelewi sababu.
My salary has never taken me anywhere.
Kwa nini mshahara wangu haujanifikisha popote?
My business of 10 years cannot benefit me.
Biashara yangu ya miaka 10 hainifaidi.
You only pay workers.
Wewe umeishi kulipa wafanyikazi.
You pay workers.
Unalipa wafanyikazi miaka 10.
10 years. After 15 years, they open the same business like yours.
Baada ya miaka 15 wanafungua biashara kama yako.
You close yours and you go home.
Unafunga yako unarudi nyumbani.
You enriched others.
Ulitajirisha wengine.
It will not happen in your life.
Haitakutendekea.
It will never happen in your life.
Haitatendeka kwako.
Hey.
Amen.
Thank you for watching. We hope you've been blessed. To get a copy of this whole sermon or any other on DVD, SMS or call 0710 448570. For prayers, call 0719 727272 or 0722 656906. To partner with the Oracle Television Network, SMS or call 0700 620326.